Dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza ulipigwa pale kwenye dimba la Godswill Akpabio kwenye jiji la Uyo kwenye taifa la Nigeria, ambapo ulitamatika kwa wananchi Young Africans kupata ushindi wa goli 2-0 wakiwa ugenini. Rivers United tayari wametua Tanzania na hapa nawasubiria. Utaona jopo la wachezaji lilivyo kwa mbali, utaona kule wakiwa wanakusanyana kwa pamoja kwa ajili ya kutoka hapa na kuanza safari ya kwenda kwenye hoteli ambayo watafikia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo husika ambao utapigwa tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka 2023.
Sasa ni takribani saa 10 na dakika 44 na ikumbukwe barani
Tunapoona kule ni Rivers United hao wakiwa wanajikusanya kutoka hapa alfajiri kabisa, imebakiza masaa machache kufikia asubuhi, na kikosi kimetua mida hii tuko hapo kwa ajili ya kuletea taarifa na kuona namna ambavyo Rivers United wametua hapo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam kwa mjumuiko wao wote, na utaona kikosi chao na pia watazungumza na wachache watasikia pia.
Nyerere kucheza
Hawa ni Rivers United. Tuko hapo, utaona namna ambavyo kikosi kimetumia kwa utimilifu wake ambapo yanatoka nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam.
na Rivers wakiwa wanatoka hapa ambako bado hatujajua wanapiga picha ndani pale, kwa sababu ikae ukijua uwanja wa Mwalimu Nyerere ama Nyerere Airport. Huu ni uwanja wa kimataifa, international airport kabisa, ni uwanja bora sana. Kwa hiyo hata wao Rivers wanachukua picha ya kumbukumbu endapo wakirudi Nigeria, watumie kama kumbukumbu. Sasa ndio sasa kikosi cha Rivers United ndio msafara unaanza kutoka. Hali ya hewa kuna kamvua mvua na kaubaridi kidogo, lakini pia unawaona namna ambavyo wana miili mikubwa sana wachezaji wa Rivers United, kwa sababu kwa asili Afrika Magharibi na watu wenye miamba mikubwa sana. Unaweza kushuhudia hicho unachokiona mtazamaji, ni Rivers United yao taratibu wakiwa katika sare nyeupe yenye mistari meusi. Ni sawa sana kusema wale kama umewahi kushuhudia punda milia. Hawa ndio Rivers United, klabu ambayo siku ya Jumapili watakuwa na mchezo mzito na mgumu sana ambao watakuwa nakabiliana na wananchi, na unaweza kuona mratibu aliyowapokea, unaona namna ambavyo ni miamba kweli kweli. Na sasa tunataka tupate nafasi ya kuzungumza na mchezaji mmojawapo wa timu ya Rivers United, na unaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Rivers United wapo Dar es Salaam, wapo kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo katika ardhi ambayo ndio klabu ya Yanga anapatikana. Na tutakwenda kuzungumza. Huu ni msafara wa Rivers United na tunataka tuzungumze na mchezaji angalau mmoja. Tazama ambavyo basi lilokuja kuwapokea Rivers United, ambao hii ni klabu sio ya miaka mingi sana. Hii ni miongoni mwa zile klabu ambazo ni mpya mpya sana katika ardhi ya Nigeria. Ukijua nchi ya Nigeria kuna timu kama Enyimba, Akwa United ambazo ni timu za muda mrefu, na tazama ambavyo msafara umefika salama kabisa, na hao ni baadhi ya nyota ambao wana shughuli kubwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambako klabu ya Yanga ndio uwanja wake wa nyumbani kikanuni katika mashindano ya klabu katika shirikisho barani Afrika. Mvua inachapa, lakini wanaonekana bado wakiwa katika hali ya kujiamini, hawana wasiwasi wote. Unaweza kutazama hapo baadhi ya miongoni mwa wachezaji nyota kabisa wakiongozwa na kapteni wao, lakini tunaangalia namna gani tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha, hasa hasa kocha, tuambie ni nini ambacho wamejipanga nacho kabla ya kukabiliana na wananchi club ya Yanga. Bwana, mvua inapiga, lakini wanahabari, waandishi Hatuoneshi dalili yote ya kuondoka hapa mpaka tupate nafasi ya kuzungumza. Bana, sasa bwana, inakuwa ngumu kukubali kuzungumza, sijajua. Coach, tutazungumza Kizaramo hapa. Bana, bado nafasi ya kuzungumza na kocha tunaitafuta. Kocha mkuu wa klabu ya Rivers United, ikumbukwe tayari yuko nyuma kwa goli 2, ukiacha mchezo huu ambao tunaelekea marejeano hapa. Naona ambacho na wewe unakiona hivi sasa inakwenda kuwa asubuhi. Kocha wachache, tusikilize kocha mkuu akizungumza.
Previous game against Young Africans, you lost the game. 2 goals.
What?
Previous game against Young Africans, you lost the game. What's your main target on this second leg game?
We have here come for the second leg now. It's a different game. We come here to play. We lost at home, come here to play. Yeah, and see what we can get out of the game.
Your main target, you want to come back?
Well, everybody's target is to win a match. That's why we're here.
How do you see Young Africans squad tactically? Where is their strength?
Who?
Young Africans.
They're a good team. They're a good side. They play good football in Nigeria and they won. So I give them kudos. They're a good team. So
How is hard to play against them?
that's left for me, not for you.
Is there any strategic plan that you have come that you make sure to you get a 3 goals to the Benjamin William Mkapa?
You know, when we started this competition right from time. So today, where we are now, we are looking up to something better than what we have had in Port Harcourt. So I think we have come here to play. We are ready.
Fiston Kalala Mayele is the among Okay.
Okay, last question, please. Last question, please. Last question.
Fiston Kalala Mayele is the among of score of younger score goals. He has scored 2 goals against Rivers United where you are at home. What's your plan concerning Fiston Kalala Mayele and which we supposed to determine on that?
Yeah, Fiston is a good player. We saw him in Nigeria. He played well, scored 2 goals. He's a good player. Yeah, but we probably have good players in our team. We all don't know how to take care of him.
Young Africans.
Thank you, sir. Thank you. Sir. One last question.
So let us finish.
One last question. Young Africans, they have many fans here in Tanzania, in Benjamin Mkapa. How do you prepare yourself to play against that atmosphere?
We are ready for the game. Whoever is in the stadium is a capacity stadium. We are ready for the match. That's just it.
Thank you, coach.
Thank you very much. Okay, when we talk about the 3 games of Young Africans during the Benjamin William Mkapa Stadium to the group stage, they didn't lose any. They didn't lose any game. Is that any approach that coach they have been telling you?
Let's just leave these things for Sunday. We'll get a good result. That's just what I have to say.
Okay.